Kumshukuru Waziri wa Kilimo kwa maamuzi mazuri aliyoyafanya ya kutengeneza management and control system kwenye usambazaji na ugawaji wa mbolea. Kwanza kwa kukusanya taarifa za wakulima wetu, lakini vile vile upatikanaji wa mbolea na viuatilifu kuwekwa kwenye mfumo ambao kila atakayepata taarifa zake zitakuwa zinaonekana. Ni wajibu wetu sisi kama watendaji ngazi ya mikoa, wilaya na halmashauri kuhakikisha tunaongeza kasi ya kuwasajili wakulima wetu kwenye kanzidata hiyo ya serikali kwa maana ya wizara, ili waweze kufahamika, lakini pia mahitaji halisi ya pembejeo na viuatilifu yaweze kujulikana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tumepata fursa ya kushuhudia utiaji saini mikataba hii ya kuleta pembejeo mbalimbali kwenye mkoa wetu, hususan kwenye zao letu la korosho. Mimi ni wasihi tu watoa huduma wetu mtuletee pembejeo ambazo kama zilivyoelezwa kwenye mikataba yenu. Nakumbuka tulipata shida hapa mwaka jana na mwaka juzi kupokea pembejeo ambazo hazina sifa. Kwa hiyo mlitushughulisha sana kuhakikisha kwamba haziingii kwenye mashamba. Sasa ni matarajio yangu kwamba hilo halitajirudia tena.
Mheshimiwa Rais, tumeweka kipengele kinachosema mwisho wa delivery ni tarehe 30 mwezi wa 3 2023 katika mikataba tutakayoshuhudia leo. Lakini vile vile ukienda kwenye ukurasa namba 16 wa mikataba kwenye clause ya 16.11 tumesema endapo mzabuni atashindwa kuleta bidhaa husika kabla au ifikapo tarehe 30 mwezi wa 3 2023 atapaswa kulipa adhabu ya riba 2% kwa wiki mpaka mzigo utakapokuwa umekamilika. Tumefanya hivyo Mheshimiwa Rais ili kuboresha usimamizi, ili kukabiliana na changamoto za wakulima pamoja na serikali, viuatilifu, magunia na mabomba yanapochelewa.
Kuna tetesi zipo, baadhi ya mifumo ya uagizaji wa pembejeo inasemekana kuna pembejeo zinakuja kama ni 50 AC inakuja 30 AC kwenye swala la uagizaji AC au CC. Kama ni labda mfano Carbendazim sijui 300 inaandikwa, mara nyingine inakuja labda 100 au 200. Sasa twendeni tukaagize pembejeo ambayo itakayoenda kuwasaidia watu kama vile vibandiko au vile ulivyoomba inavyosema.
Leo kwa sisi wazabuni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni heshima kubwa na ni tendo la kihistoria kuja kusaini mikataba mbele ya meza yenu viongozi na sisi kama wazabuni, na hasa nikiangalia karibu 95% au 99% ni Watanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunajisikia furaha sana na tuna uhakika kwamba hatutawaangusha kwa heshima kubwa mliotupa. Tunajua kabisa kwamba changamoto zilizopo kwenye zao la korosho na mahitaji ya wakulima wa zao la korosho ni nini. Kwa niaba ya wazabuni wenzangu, hilo tutalizingatia na wote umelisikia hapa, na tutahakikisha kwamba tunaleta hivyo viuatilifu vya maji, salfa, vifungashio, magunia na mabomba kwa wakati, ili tusiingie kwenye hiyo changamoto.